Leo hii tunaangazia mafanikio makubwa ambayo yameweza kupatikana katika sekta ya bandari kupitia uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tumeona Rais Dr. Mwinyi ameweka msukumo mkubwa katika kukuza uchumi wa buluu kwa kulipa kipaumbele eneo la bandari na rasilimali za bahari, na uongozi wake umeibua mabadiliko yenye tija ambayo yameanza kuleta matumaini mapya kwa wananchi wa Zanzibar. Katika sekta ya bandari, serikali yake imeanzisha maboresho makubwa ya miundombinu na usimamizi wa huduma, hatua inayolenga kuongeza ufanisi wa upokeaji na usafirishaji wa mizigo. Hii si tu inarahisisha biashara, bali pia inavutia wawekezaji wapya na kuongeza mapato ya taifa. Aidha, juhudi za kuimarisha bandari zimefungua milango ya Zanzibar kuwa kitovu cha biashara. Kupitia dhana ya uchumi wa buluu, Rais Dr. Mwinyi amehamasisha matumizi bora ya rasilimali za bahari kwa wavuvi wa kisasa, utalii wa baharini na uwekezaji katika miradi ya nishati safi. Hatua hizo zinalenga kuongeza ajira, kukuza pato la ndani na kuimarisha maisha ya wananchi kwa njia endelevu. Na hapa mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar, ndugu Akifu Ali Khamis, anaelezea mafanikio makubwa yaliyopatikana ndani ya kipindi cha miaka 5 katika uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Ikiwa kama shirika la bandari tuna fahari ya kipekee kuona mapinduzi yaliyoletwa na Mheshimiwa Rais katika sekta yetu ya bandari, nayo tume experience kutokana na mabadiliko mbalimbali ambayo tumepata katika sekta hii. Miongoni mwa mabadiliko hayo ambayo tumeweza kufanikiwa nayo ni kuingia mikataba na kampuni mbalimbali za kibinafsi ama private sector kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma, kuleta ufanisi, kuleta ubobezi wa teknolojia pamoja na utaalamu, lakini wakati huo huo pia kuweza kuwekeza katika miradi ambayo uhitaji wake ilikuwa imezidi uwezo wa serikali kuifanya ndani ya muda mfupi. Na miongoni mwa miradi hiyo ni pamoja na kuingia mkataba na kampuni AGL, African Global Logistics, ambayo ni kampuni inayomilikiwa na MSC, Mediterranean Shipping Company, ni ambayo ni kampuni inaongoza duniani katika huduma za usafirishaji wa mizigo wa makontena ama shipping liners. Na kampuni hiyo hivi sasa inaingia mwaka wa pili, tume experience mafanikio makubwa ikiwemo kuweza kuzuia mapato ama kuweza kudhibiti mapato na wakati huo pia kuweza kudhibiti upotoshaji wa mapato katika eneo letu la bandari, lakini ujenzi wa ICD ya takriban hekta 2 ambayo sasa hivi tunaenda katika utanuzi wake phase ya pili kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa mizigo, kupunguza muda wa meli kusubiri nangani, lakini pia ufanisi ulioweza kupatikana katika utoaji wa huduma katika eneo letu la bandari. Bali na hivyo, ndani ya uongozi wa Dr. Hussein Hassan Mwinyi tumeweza kuona fursa hizi zimeweza kufunguka kwa kampuni nyinginezo ikiwemo kampuni kama ZF Defco ambayo ni kampuni iliyoundwa na mashirikiano baina ya kampuni ya Kiholanzi pamoja na kampuni ya Kitanzania kwa ajili ya kuwekeza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 250 katika ujenzi wa bandari mpya na kisasa ya abiria pale Maruhubi. Na hivi karibuni tunatarajia mnamo mwezi wa Oktoba kuweza kukamilisha commissioning testing ya bandari ya Maruhubi katika phase 1A, na tunatarajia mnamo mwezi wa Novemba kuelekea Disemba tutaanza safari za awali kwa ajili ya meli za Roro zijulikanazo kama Roro, kwa maarufu ni Azam Sea Link ama na Ikram, ambazo zitaweza kufanya huduma zake kuweza kutolewa katika bandari yetu mpya ya kisasa ya Maruhubi ambayo tunatarajia kabla mwisho wa mwaka huu itaanza rasmi kutoa huduma, na hili itapelekea mafanikio makubwa la kuweza sasa kuondosha msongamano uliokuwepo katika bandari yetu ya Malindi. Tunapofanikiwa kuondoa bandari ya Malindi, tutaweza kuendeleza pale maboresho tuliweza kuyashuhudia hivi karibuni.
Aidha, mkurugenzi huyo amesema kupitia miradi hiyo fursa nyingi za ajira zinatarajiwa kupatikana kwa vijana, na hivyo amewataka wananchi kuelewa mahitaji ya miradi hiyo ili kuandaa taifa lenye wataalamu watakaoweza kuendesha miradi hiyo kwa ufanisi.
Kuna vijana wetu ambao ni taifa la kesho. Kadri ya miradi hii inavyokuwa, inatengeneza nafasi za ajira ambazo zinahitaji taaluma maalum. Kwa hiyo tunawashajiisha wananchi kuja kuweza kuelewa mahitaji haya ya miradi, mahitaji ya wataalamu, ili sasa tuweze kutengeneza taifa la kesho ambalo litaweza kuwa na wataalamu wa kuwezesha kuendesha miradi hii pamoja kupata ajira katika miradi na kuwa na umiliki wa ile miradi, ili tuwezeshe wananchi wa ndani kuweza kutumia fursa hizi kiukamilifu. Serikali imeweka mikakati maalum kuhakikisha mikataba ile inalinda ajira za wananchi wa ndani na inatoa fursa kwa wananchi wa ndani. Kwa hiyo tunaomba wananchi kuweza kupata mwamko na kuweza kuwajenga vijana katika kujikita katika sekta ya bandari, kwani tumeona tunatarajia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 400 kuwekeza katika sekta ya bandari ndani ya miaka 3 inayofuata. Kwa hiyo hii kipekee itatoa fursa za mahitaji ya wataalamu, mahitaji maalum za ajira. Kwa hiyo tunawashajiisha wananchi kufanya biashara kuzitumia fursa hizi ambazo zimefunguliwa kupitia uwekezaji kufanyika katika bandari zetu hizi ili kuweza kunufaika kiukamilifu. Kama tunavyokumbuka, bandari zetu ndio uchumi.
Na kuhusu suala la mapato, Mkurugenzi Akifu hapa anatuelezea.
Kwa upande wa mapato, awali kabla ya uongozi wa Hussein Ali Mwinyi, bandari ilikuwa na kukusanya wastani wa takriban dola bilioni 27 kwa mwaka, na mara tu baada ya uongozi wake tuliona mapato kuweza kuongezeka hadi kufikia wastani wa bilioni 33, na mwaka huu wa fedha 24/25 tumefunga hesabu zetu wakati tuna zaidi ya bilioni 36 ambazo zimekusanywa ndani ya shirika la bandari, na matarajio yetu kuwa mapato haya yataweza kuongezeka. Kwa hiyo tumeweza kuona zaidi ya ongezeko la asilimia 20 ya mapato. Awali wengi walikuwa na hofu baada ya kuingia uwekezaji binafsi mapato ya shirika la bandari yatapungua. Naomba tutoe ushuhuda kwa mapato yetu tunakusanya kama ilivyokuwa mwanzo, licha ya kuweza kupungua mapato yale kutokana na mgao huu. Kwa mapato yetu yameboreka maradufu, na hata katika mabandari ambazo tunaziendesha kama shirika bandari, bandari ya abiria Malindi ilikuwa inakusanya wastani wa milioni 360, hivi sasa tunakusanya zaidi ya milioni 800 kwa mwezi, na matarajio yetu baada ya maboresho kukamilika tukuweza kukusanya zaidi ya bilioni 1 ndani ya mwezi mmoja.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Dr. Khalid Salum Mohamed amesema serikali imechukua hatua madhubuti kuhakikisha uchumi wa taifa hauathiriki, ikiwemo kuandaa eneo maalum la makontena katika maeneo ya Bwawani.
Kwamba serikali imechukua hatua kubwa sana, na lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais. Concern yake ya kuhakikisha kwamba uchumi wetu hauathiriki na operations za bandari imechukua juhudi kubwa. Juhudi ya kwanza nilisema hapa, space yetu katika bandari ya Malindi ni ndogo, hiyo hatuwezi kukataa, ni fact. Lakini ndani ya kipindi kifupi tuliweza kuweka eneo la kuwekea makontena pale Bwawani ndani ya kipindi kifupi, karibu square mita 4,200. Tukaenda tukajenga bandari kavu kule Maruhubi, na kuna upande wa pili kule Maruhubi pia kunajengwa bandari kavu, lakini pia bandari kavu ya Shumba, ya Fumba. Sasa hizo ni juhudi, na nikasema kwamba ya laiti kama si juhudi hizi hali ingelikuwa mbaya zaidi, hali ingelikuwa mbaya, lakini kumefanyika juhudi kubwa, na tushukuru kwa Mheshimiwa Rais kachukua juhudi hizo na tukafikia hapa. Sasa kadiri mnavyoimarisha miundombinu, inapokuwa miundombinu mizuri, miundombinu rafiki, lakini pia mahitaji yanapoongezeka. Kwa mfano sasa hivi Zanzibar, kutokana na ujenzi mkubwa unaoendelea katika nchi, katika maeneo yote, usafirishaji wa bidhaa na mizigo na vifaa vya ujenzi imeongezeka sana. Huko nyuma hayo yalikuwa hayapo.
Kwa ujumla, mafanikio haya yanaonyesha dhamira ya Rais Dr. Mwinyi ya kuibadilisha Zanzibar kuwa uchumi wa kisasa unaojikita kwenye fursa za bahari na bandari, huku akihakikisha maendeleo hayo yanawanufaisha wananchi wote.